Wale wamesaliti jamii yetu, tukianza na Kasongo mwenyewe. Si alikuja hapa akatudanganya na Biblia tukamchagua? Si alisema ameokoka? Si ndio ilikuwa uongo? Sasa si alitusaliti? Si ametugeuka? Kwanza kitu moja mimi siwezi samehe huyu Kasongo. Labda nyinyi mumsamehe. Mambo mawili: kuua watoto ya Gen Z na kusema wale wamebaki wapigwe risasi mguu. Namba 2, mimi nilikuwa nimemaliza pombe haramu katika Nyandarua. Huyu Kasongo akapanga na Soprano ya kwamba ile pombe inaua watu irudishwe hapa Nyandarua iue watu wetu. Wewe Kasongo, hiyo maneno ya kulete pombe kuua watu. Kwanza kuna ingine inaitwa Gathurigui. Si ndio? Si Kasongo ametuhangaisha? Si pombe nilikuwa nimemaliza? Mimi nilikuwa nimemaliza pombe, naye mke wangu Pastor Dorcas alikuwa ameweka rehabilitation hapo Captain. Wale ambao wamelemewa pastor anawatibu, na mimi nazuia wale bado kukunywa. Sasa Kasongo akatufukuza, akaambia Kindiki arudishe pombe, watoto wetu wanakufa. Sisi tunaomba Mungu asaidie watoto wetu mwaka huu peke yake. Next year nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza ni kupigana na pombe.